Kinachonifurahisha siku ya leo kwanza ni kwa ajili ya hili tukio ambalo tumekuwa tukilisubiria na baada ya kufika siku hii ya leo.
Wow. Wow.
Lakini kitu cha pili ninachokifurahia ni kuungana pamoja na wenzetu, marafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu pamoja na washiriki wenzetu kwa ajili ya siku ya leo.
Amen. Amen.
Lakini pia ninafurahi kuungana na kwaya ya Capri Point, kwaya ya Kabuhoro, kwaya ya Ghana pamoja na kwaya zingine ambazo zipo njiani zinakuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na karibuni, nini kinakufurahisha siku ya leo?
Kiuhalisia usingesema unafurahi kuwepo na kwaya ambayo ipo njiani. Ungesema unafurahi kuwa na matumaini kwamba wanaweza kufika, kwa sababu hatuna uhakika kama watafika, japo Mungu yupo pamoja nao. Na nitumie nafasi hii sasa kutoa taarifa fupi. Bila shaka kuna ratiba inazunguka miongoni mwetu, na kwa saa za Kitanzania nafikiri tulikuwa tunatumia zile za Uganda. Za Uganda wajua huku ya kwetu inachelewa kidogo na kuwahi. Kwa msishangae kama sasa hivi ni saa 6 lakini unashangaa tunafanya ratiba ya saa 2. Yes, ni mpangilio tu kwenye kuweka muda pale ndio tukwenda sawa. Kwa wakati huu tutaanza na program maalum ya uimbaji.
Na
Na kwa taarifa ni kwamba kuna kwaya nyingi zipo njiani zinakuja, kulingana na umbali ndio maana hazijafika. Kwa tuishi na matumaini. Naam, ni kwaya zipi ambazo tunazo sasa hivi?
Kwa sasa tupo na kwaya Capri Point.
Capri Point, na natamani niwaone ndio wale kule au hao.
Capri Point,
Popote walipo wapunge mkono.
wapunge mikono.
Kama itawagharimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ndio. Kwaya gani nyingine tulionayo?
Tuna kwaya Kabuhoro.
Kabuhoro. Kabuhoro inapatikana jiji la
Kabuhoro inapatikana jiji la Mwanza, mtaa wa Capri Point, na
Mwanza. Oh. Sasa ina maana hawa ni wazazi wa hawa au wote ni wazazi, la mkubwa na mdogo hapo hapo, sio hivyo?
wote ni ndugu.
Naam, Kabuhoro ndo wamekaa wapi? Wale nyuma au upande gani?
Kabuhoro naona wamevaa magauni ya dark blue.
Naam, kwaya ya Kabuhoro naomba tupungiane mikono popote pale mlipo. Na washiriki wote na kwaya ya Capri Point muwapungie mkono kuwakaribisha. Kwa mujibu wa ratiba yangu inanionyesha kinachoendelea sasa hivi ni utambulisho, ambapo katika utambulisho tutakuwa na mzee kiongozi, huyu ni mzee Japhet Gege Majukano, atasogea hapa mbele kwa ajili ya kutupatia utambulisho maalum, hasa kwa nini tuko hapa na tuko na akina nani na kwa ajili gani. Popote pale unaponisikia mzee Japhet Gege Majukano, nitumie nafasi hii kukaribisha sasa, unaweza ukatupatia utambulisho maalum. Anapokuja fikiria hiki moyoni mwako. Hello. Haya. Ni wape adhabu, kama sio adhabu ni sehemu ya afya zenu. Niwaalike wote msimame juu. Waumini na washiriki wote msimame juu. Naam. Naam. Wow. Kama una nafasi ya kusimama unaweza kusimama. Kama haitakugharimu unaweza ukazunguka navyozunguka mimi. Unapozunguka usifumbe macho. Unaweza ukazunguka kuangalia kanisa kama ninavyofanya mimi. Tunaanzia mkono wa kushoto. Sawa? Mzee na wewe simamia hapo hapo kwa heshima na taadhima. Dakika zangu zinaniruhusu. Tunageukia kuelekea mkono wa kushoto, sawa? Mkono wa wapi? Mkono wa kushoto ukiwa unaangalia mpaka urudi ulivyosimama sasa hivi. Alafu baada ya hapo mzee atafika. Naam, tuanze kuzunguka. Ni afya, mkono wako wa kushoto. Unaangalia muda huo, usigeuke tu kama tunafanya nini. Wewe geuka tu uangalie, geuka tu uangalie, geuka tu uangalie, geuka tu uangalie, geuka tu uangalie. Wangapi wamerudi sehemu yao halisi? Bila shaka kuna kitu umekiangalia na umekiona na Roho wa Mungu anaongea na wewe. Mnaruhusiwa kukaa. Barikiweni sana. Mzee, karibu, ni nafasi yako sasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Nipende kuchukua nafasi hii, nafasi ambayo nimepatiwa kwa ajili ya utambulisho. Na hivyo kwanza, kabla sijakwenda kwa utambulisho, nipende kuwakaribisha watu wote ambao mmefika katika shughuli hii muhimu. Na hivyo naamini kabisa kwamba kwa mwitikio wenu sisi tuna furaha. Haleluya.
Ni kweli mmetubariki sana na mnaendelea kutubariki. Ninajua kwamba changamoto zilikuwa ni nyingi, watu walikuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini kwa kipaumbele hiki ambacho mmetupatia, nasi hatuna la kusema ila Bwana awabariki sana. Kwa jina mimi naitwa Japhet Kege Majukano. Ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Ghana, kanisa lililo na wazee watatu miongoni mwetu, na kwaya zetu mbalimbali. Tunayo kwaya ya Kabuhoro pale mlipo, nadhani mnaweza kunyosha mkono jamani, haleluya. Na wengine mkishaona huduma yao. Sambamba na hilo, tunayo kwaya ya Kabri Point, kwaya mama kule jikoni, jamani mnyoshe mkono, haleluya. Lakini sambamba na hilo, tunao wenyeji wetu kwaya ya Ghana, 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 tawanyika tawanyika. Asante na hao mnao. Tunaye mgeni wetu rasmi, yeye ambaye amekwisha kufika muda kitambo na ni mwaminifu katika muda. Si mwingine yeye ni Pastor Baraka. Pastor Baraka yupo, mtamuona ameambatana na mgeni mwenza. Kwa hiyo tuko pamoja nao. Muda utakapofika tutawatambulisha rasmi sambamba na mchungaji wetu, nafikiri wa mtaa atakuwa amekwisha kufika. Hivyo wageni wote ni ombe tu kama nilivyotangulia kusema kwamba karibuni sana katika tukio la leo, na nyinyi ndio hasa tunaowategemea. Na orodha ndefu hapa ya wageni ambao wamealikwa na wengi ambao wengine wanasema wako njiani. Kwa hiyo kadri ya muda utakavyokuwa unaenda, basi huenda tukapata fursa za kufahamiana, kwa sababu itafika muda wa kufahamiana, huenda na kutaja na kutamka mambo mbalimbali kwa kadri ratiba yetu itakavyokuwa ikienda. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyoomba kwa utambulisho, niwakaribishe sana, karibuni kwa tukio hili, karibuni sana, free, jisikie amani, jisikie huru kwa ajili ya tukio lililoko mbele yetu, na Bwana ataendelea kuwabariki sana. Karibuni sana MC, nashukuru kwa nafasi ya utambulisho. Kadri ilivyoenda tutazidi kuwatambulisha wageni wetu, naamini wengi mchana huu ndio wanakwenda kuwasili. Asante.
Unajua, tukianza kushawishiana hapa tutatoa fedha za muhemko na hazitapatikana. Ndio maana hatuna MC wa kuanza kupromoti. Nilikuwa nasema fulani wakatoa milioni 150. Nilikuwa nasema moja, hata wewe ukitoa utabarikiwa. Hapana, toa kwa sababu umeona ni lazima na ni halali yako kutoa, kwa sababu Bwana amekupatia ili umrudishie kilicho chake.
Sikiliza nikwambie, chochote ulichokuwa nacho, chochote kilicho mikononi mwako si chako, ni cha Yesu. Ni vyema ungemwachia. Ilikuwa ni juzi tu hapa Jumatano asubuhi, pastor, nikapigiwa simu kwenda Bugando kumuona mtu mmoja, nikaombe labda naweza akapona. Nimefika tu nimemaliza kuomba akafa dakika hiyo hiyo. Na baba ameacha pesa, na baba ameacha mali, ameshikwa na stroke akiwa ndani ya gari akienda kazini kwenye biashara zake, akafia, akapelekwa hospitali, amefika hospitali, anapigwa simu kwenda kumwombea, anakufa. Hatujui siku wala saa. Mimi nimekuja kuwaletea ujumbe wa Mungu. Amueni hivi leo, mnasimama upande wa nani? Upande wa Mungu ama upande wa mali zenu? Amueni hivi kusimama upande wa Mungu ili mali zenu zikajazwe tena na tena na tena, na malaika mbinguni wakaimbe kwa ajili ya kile ulichokitoa. Haleluya! Mungu wetu na awabarikie na neema yake Kristo ikawafunikize katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen. Tusimame. Baba, Baba, Wewe mtakatifu, wakati ule ulipotupatia taarifa kwa ajili ya kazi yako tulipokea, lakini tumeitika, tumekuja kwako. Nyimbo zimeimbwa, taarifa zitasomwa, maombi yameombwa, tumesikia neno lako na kuomba Roho Mtakatifu akawe ni sehemu ya kugusa mioyo yetu, akawe ni sehemu ya kugusa mifuko yetu. Kila mtu aliyekanyaga hapa asitoke bila kufanya jambo. Ninakuomba kwa kuwa wewe ndio mwenye kuanzisha, ukawe mwenye kumaliza, ili watoto wako waseme hakika yuko Mungu mbinguni anayesikia. Inakuja risala, itasomwa, tupatie masikio ya kulisikiza. Tunaposikia tupatie nguvu ya kusema nitafanya sehemu fulani. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya washiriki, asante kwa ajili ya wageni waliokuja hapa. Kwa pamoja tunasema haleluya mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo, amen.